Ambalo umekuwa mwenye kulisikia sikia vipande vipande, leo tunakuletea tukio zima kabisa.
Kwa jina naitwa Asma Malik Swedi, ni mzaliwa wa Dar. Babangu ni Mchaga, mamangu ni Mwarabu. Mimi niliolewa mnamo tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2020 na nikajaliwa kubeba ujauzito, lakini ujauzito huo ulinisumbua kwa muda. Ulianza kutoka matatizo matatizo, ina maana nilianza kuvuja. Baada ya hapo nikaenda hospitali, mimba ikawa inaonekana kwamba mimba ipo. Nikawa naumwa matatizo matatizo, mwisho wa siku mume wangu akaja akaugua, mume wangu akafariki mwaka 2020 mwezi wa 12 nikiwa na mimba ya miezi 7. Mwezi wa pili nikaumwa na uchungu, nikaenda hospitali. Hospitali nimefika, njia imefunguka lakini mtoto haonekani, yani mtoto hatoki. Mwisho wa siku madaktari wakaniambia niende nitolewe kizazi kwa sababu kizazi kitakuwa kimechoka, sina ujauzito bali kizazi kimechoka. Nikawekwa wodini, nasubiri kuonana na specialist aje aniangalie. Kufika saa 4 dokta anakuja kunicheki, anakuta kizazi kimefunga na sionekani na kitu chochote kiashiria kwamba nategemea kujifungua. Daktari ikabidi aniruhusu nirudi nyumbani. Kakaa kama siku 2, ya tatu nikaruhusiwa kutoka hospitali. Nimerudi nyumbani nikawa naonana tu na gyno. Kila nikienda wananicheki, mimba sionekani nayo. Ikabidi niende ultrasound na dokta. Tukaingia ultrasound na dokta gyno kuangalia, ile ultrasound inaonyesha chenga, haionyeshi chochote. Akiwekwa mtu mwingine inaonyesha ni mjamzito, au kipimo cha aina nyingine kikipimwa mtu anaonekana kwamba matatizo yake yote yanaonekana. Mimi ya kwangu TV inaonyesha chenga. Ikabidi daktari aniruhusu nirudi tu nyumbani nihangaike nitakavyohangaika, kwa sababu akiangalia ni dalili za mimba, lakini mimba hakuna, haionyeshi katika vipimo vyao, kwa hiyo hawawezi kunifanyia operation. Nikarudi nyumbani nikaanza kuhangaika. Nimetembea kwa waganga wengi sana, Dar es Salaam, Mtwara, Tanga, Newala, mpaka wa Msumbiji, nimeenda mpaka Kigoma, mpaka wa Burundi, nimeingia Burundi, nimeingia Kongo, lakini kote hawakuweza kumrejesha mtoto. Wananiambia ni mjamzito, lakini uwezo wa kurudisha mtoto hawana. Mwisho wa siku nikaamua kurudi Dar na kumwomba tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu nimeshachoka, nimeshahangaika miaka mingi. Mwaka 2020, 21, 22 mpaka 23 nimechoka. Nikaamua tu kurudi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwenye dini nimeenda sana, nimeenda Al-Haramaini. Nimezunguka sana, nimeenda huku nani Kigamboni, nimeenda mpaka Ilala kwa Sheikh Alfani, kote nimezunguka, lakini sijapata mkombozi.